Siku ya leo wabunge kutoka mabunge mbalimbali kwa hapa barani Afrika tumekusanyika hapa Tanzania kwa ajili ya kujifunza mambo mawili makubwa. Jambo moja ni kuhusu bunge mtandao, lakini jambo la pili ni kuhusu mapinduzi kwenye eneo la kilimo. Sasa kwenye eneo la bunge mtandao, nyinyi wote mnakumbuka tulipata changamoto mwaka 2020, 2021 na changamoto hizo zinaendelea za ugonjwa wa Uviko 19, na madhara yake ni makubwa sana na yamepelekea mabunge mengine kushindwa kufanya kazi kwa sababu hayajaweza kwenda kwenye bunge mtandao. Kwa upande wa Tanzania tulianza hizi juhudi 2019 za kuhama kutoka kwenye matumizi ya karatasi, lakini bunge lile la kawaida, na tukaenda kwenye bunge mtandao, kwa maana ya kwamba kwa sasa hivi kazi zinaweza kufanywa kwa mbunge bila kutumia karatasi, lakini pia bila mbunge kuwepo pale bungeni kwenye kile chumba cha bunge, kwa sababu vyumba vya pale bungeni vyote vimewekewa miundombinu mizuri, kwa maana ya mbunge anaweza akawa ukumbi wa Msekwa, anaweza akawa kumbi zingine, lakini akaweza kufuatilia mjadala na yeye akashiriki kwenye mjadala. Kwa hiyo leo pamoja na hayo machache niliyoyasema kama mifano, lakini hii semina ni kwa ajili ya kuwajengea uwezo waheshimiwa wabunge kutoka mabunge yote ya Afrika ili waweze kwenda kushauri kwenye nchi zao, na pia hata sisi wa Tanzania tutapata fursa ya kujifunza kutoka kwa wenzetu, kwa sababu tulipofika hatujafika mwisho. Tunatamani tuendelee kuboresha hapa na pale ili mambo yaendelee kuwa mazuri, lakini ziko faida nyingi za kuwa na bunge mtandao, kwa sababu uko wakati ambao wananchi wanataka taarifa fulani, ama kiongozi fulani anataka taarifa fulani, au mtafiti fulani anataka taarifa fulani, na kwa hivyo lazima asafiri kwenda kutafuta hizo taarifa. Kwa mfano hapa Tanzania asafiri aende Dodoma, lakini kukiwa na bunge mtandao ambayo imekamilika, maana yake taarifa zote anaweza kuzipata kiganjani kwake kutumia simu, kutumia vishikwambi na mambo kama hayo. Kwa hiyo semina hii katika mambo ambayo yatazungumzwa sana, hilo ni mojawapo la kujitahidi mabunge yetu Afrika yahame yaende kwenye bunge mtandao ili kuwapa nafasi ya wananchi kulielewa bunge lao kila mahali, lakini pia kupata fursa, kwa sababu bunge mtandao linaleta uwazi zaidi, linaleta uwajibikaji zaidi. Kwa hivyo wananchi watajua wabunge wao namna wanavyowajibika kwenye hoja mbalimbali, lakini pia watajua bunge lao linafanya maamuzi gani kwa ajili ya kuhakikisha nchi inasonga mbele, nchi inapata maendeleo. Ni ushauri gani ambao wabunge wanatoa kwa serikali ili wananchi hoja zao ziweze kufanyiwa kazi, lakini pia namna ambavyo bunge linaisimamia serikali kama ambavyo katiba yetu inatutaka, na pia utungaji wa sheria. Sheria zinazotungwa na bunge zinakuwa na uwazi zaidi na wananchi wanaweza kushiriki kwa namna mbalimbali, badala tu ya mwananchi kuja kutoa mawazo yake Dodoma atakapoitwa na kamati husika ya bunge, lakini anaweza sasa akatoa mawazo yake kutoka huko aliko kwa kuwa na bunge mtandao. Lakini jambo la pili ambalo leo katika hizi siku mbili tatu za semina wabunge hawa watapata nafasi ya kujifunza, watajifunza pia kuhusu mapinduzi ya kilimo. Sasa kwenye hili la mapinduzi ya kilimo, ninyi wote mnafahamu 60% ya ardhi yenye rutuba inayofaa kwa ajili ya kilimo iko Afrika. Na hapa wabunge mbalimbali kutoka mabunge ya Afrika wamekusanyika ili waweze kujadili jambo hili, kwamba pamoja na kwamba Afrika tuna ardhi kubwa zaidi, tuna eneo kubwa zaidi, tuna ardhi yenye rutuba inayoweza kutumika kwa kilimo cha mazao ya aina mbalimbali ya biashara, lakini pia ya chakula, bado tuna changamoto ya chakula na kuna maeneo mengine ambayo inabidi tuagize chakula kutoka nje ya bara la Afrika kabisa. Kwa hiyo mazingira kama hayo, wabunge wakishawezeshwa sasa, kwa maana ya watakuwa wamejengewa uwezo, wataweza sasa kujua namna ambavyo wanaweza kuzishauri serikali zao ili bara letu la Afrika, sio Tanzania peke yake, tuweze kuwa mazingira ambayo tunajitosheleza kwa chakula, lakini tunaweza kufanya biashara ya chakula kwa sababu sisi ndio wenye eneo kubwa zaidi ambalo linaweza kulimwa. Kwa hiyo mambo mengi yatasisitizwa kwenye haya maeneo mawili, kwa maana ya bunge mtandao na mapinduzi ya kilimo, na watazungumza mambo mengi hapa, na naamini watatoa ushauri pia, na ule ushauri watakaporudi nao huku kwenye mabunge yao pamoja na bunge la Tanzania, tutaweza kuchukua sasa hatua mbalimbali kwenye hili eneo la kilimo. Na kipekee kabisa, nyinyi mnafahamu, nafikiri tutapata taarifa nyingi zaidi kwenye hili bunge linaloanza tarehe 5. Kwa nchi yetu ya Tanzania tulipata taarifa kwamba Mheshimiwa Rais Alipoenda Dubai kwenye Dubai Expo nchi yetu imepata fursa ya kuingia mikataba mingi sana. Na mingi inahusu kilimo. Na tukisema mikataba mingi inahusu kilimo, tunasubiri tusikie budget ya kilimo itasema ni fedha ngapi safari hii zimetengwa kwa ajili ya kilimo. Na tunaamini katika ile mikataba ambayo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliweza kuzungumza na viongozi mbalimbali huko na sisi kupata fursa ya kuingia hiyo mikataba, tunaamini inaenda kuleta mapinduzi. Na kwa hivyo wabunge hawa ambao watakuwa wamewezeshwa kwenye semina hii wataweza kuleta mchango mkubwa sana. Wakati serikali inaleta hayo mabadiliko ya hilo eneo la kilimo, basi na wao wataweza kuonesha namna ambavyo semina hii imewasaidia katika mjadala wa mapinduzi kwenye eneo la kilimo, basi namna ambavyo zile fedha zinaweza kutumika vizuri zaidi ili nchi yetu ipige hatua kwenye maendeleo ya kilimo na pengine iwe inapeleka sasa chakula kwenye nchi nyingine jirani, pamoja na Kenya.